Akamwambia tushaikwambia uachane na huyo bibi, wewe hausikii.
Mhm.
Kumbuka chama yetu haitaki mtu ako na bibi. Bro, which kind of chama is this?
Guy.
Yangu. Leta simu.
Ngoja babe asome babe.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Songa babe asome, songa.
Bro, nataka kunini?
Anakusomea nini hujui kusoma hapo?
Songa babe asome. Kwa hivyo ndio the problem yenye
Anakusomea nini?
Bro, si uache.
nakuanga nayo, si ndio?
Kuna problem
Eh?
Ah, bibi hapana, achana huyo.
unakuanga nayo?
Eh, ah, mi acha kuniambia babe, acha
Akamwambia, sikiza.
Anatupiganisha huyu.
kuniambia babe wewe. Hebu
Akamwambia
Anatupiganisha hapa hivi.
soma. Ah ah.
bibi yake ataendelea kumiscarry forever.
Lete phone yangu.
Bro, si utulie. Bro, si utulie.
Babe siwache.
Akamwambia bibi yake ataendelea kumiscarry forever kama hautatoa kitu unless, na ukumbuke kitu ingine, hata usipochunga tutakujia bibi huyo mtoto wa bibi yako.
Yaani babe ndio maana napata miscarriage. Yaani
That is why
Pole, hii maneno
mtoto wangu, hata
ana
yuko, hii maneno yuko, hii maneno yuko.
mtoto wangu na plan kumpeleka huko. Eh? Yaani napata miscarriage alafu nataka kupeleka mtoto huko.
Huyu jamaa tumepatana naye hapa hivi.
Eh? Yaani unataka kupeleka hadi mtoto huko.
Tumepatana naye hapa hivi ameanza kucreate story. Tulia, tulia babe, tulia.
alafu huyo ametuma picha.
Soma.
Hii picha ni ya mtoto mgani huyu?
Aha.
Hii picha ni ya mtoto wa nani?
Sikiza.
Ni wangu.
Yeah. But huyu mtoto sio wako. But I will try my best maybe kuconvince watu wa chama yetu, bro, utulie. Watu wa chama yetu that we have a sacrifice.
Eh, bro.
Bro, nataka kusacrifice mtoto wa Karo, what happened? Nini ile happen? Kwanza mtoto wako wapi?
Mtoto ako kwa nyumba, nilimwacha na mtoto.
We unataka aje? You want? Ama ni nini inaendelea kati ya wewe na ule jamaa yenye huko unajua?
Mi kitu sikuwa najua ni hii story na about my child. Mtoto wangu, watu wa sacrifice mtoto wangu. Hiyo ndio iliniuma. Mi kitu nataka nipee mtoto wangu. Nirudishie mtoto wangu. Mi sitaki ende mtu.
Hebu ni hauna mtoto na yeye, si ndio?
Yeah.
Ni nini ilikuwa ina happen hapo katikati?
Kuna kitu ishai happen, tumeishi tukikaa poa, except hiyo vitu zenye zilikuwa zinatutokea. Na sometimes alikuwa ananiblame, anasema miscarriage ni mimi nafanya itoke. Yeah.
Welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. It's your director, Director Kitoka. Wenye wasionijua, it's your boy Director Kitoka. I think jana there's a story tulikuwa tumecover pale ya hii couple ya mtoto mwenye sijui walikuwa wanaongea kuhusu chama, na mi nikawaacha wakaenda. Nilijaribu kuitisha madam number, the only number yenye nilichukua ya huyo msichana alikuwa anaitwa Triza. Alikuwa anaitwa Triza?
Yeah.
Is the only number nilichukua, na from there huyu madam alikuja akanitafuta leo asubuhi, juu ilikuwa jana, amekuja kwa ofisi mapema sana hata before nifanye anything. Akaniambia, "Kito, I really need to talk to you cause Kenya venye tunaendelea siku zuri. Nilienda kwa nyumba kujaribu kuongelesha bwanangu, alinipiga na akanitusi na akanifukuza." Mimi nataka kukaribisha, karibu.
Thank you.
Utatuelezea kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Karo.
Karo,
Yeah.
punguza kulia mama. Nimekuambia punguza kulia. Karo, what happened? Nini ile happen? Kwanza mtoto wako wapi?
Mtoto ako kwa nyumba, nilimwacha na mtoto.
We unataka aje? Juu umeongea mengi hapa, ukaongea nikakwambia ngoja tuwashe kamera, then venye ulipiga simu uliongea mambo mingi. What do you want? Ama ni nini inaendelea kati ya wewe na ule jamaa yenye huko unajua?
Mi kitu sikuwa najua ni hii story na about my child. Mtoto wangu, watu wa sacrifice mtoto wangu. Hiyo ndio iliniuma. Mi kitu nataka nipee mtoto wangu. Nirudishie mtoto wangu. Mi sitaki ende mtu.
Hebu nikuulize, hii kitu huko umaijua kitu yoyote kuhusiana na hii story?
Hapana.
Sasa nataka tu niambie ukweli, usinidanganye. Juu jana mliongea mkaongea na watu wengi tumewa meet wanaongea kitu, akikuja kwa seti anasema nilikuwa naongea kucover up familia yangu juu singetaka kuanika bwanangu nje. Huyu jamaa amekaa naye miaka ngapi?
Tumekaa naye 5 years.
5 years.
Yeah.
5 years imekuwaje? Nataka tu niambie ukweli. 5 years imekuwa mkikaaje? Juu ulikuwa ushanielezea hauna mtoto na yeye, si ndio?
Yeah.
Ni nini ilikuwa ina happen hapo katikati?
Kuna kitu ishai happen, tumeishi tukikaa poa, except hiyo vitu zenye zilikuwa zinatutokea. Na sometimes alikuwa ananiblame, anasema miscarriage ni mimi nafanya itoke. Yeah.
Mumeenda kwa hospitali naye mkauliza?
Yeah.
Then what happened?
Doctors walisema itakuwa okay. Tukiwork out, tutulie, tusikuwa na haraka itawaka.
Itakuwa tu poa.
Yeah.
Na hii story yenye wanasema ya huyu mtu anasema oh, wao ndo wanafanya wewe usipate mtoto. Unaweza kuwa clue kujua hawa watu ni akina nani? Nielezee tu. Unaweza wajua ni akina nani?
Ah, ah, mi si hata siwajui.
Na huyu Triza ni nani? Hujaishuku anything about Triza?
Triza ni workmate wake, mi sijai doubt anything.
Ah, ni workmate ama sema tu ukweli. Ulisikia akisema workmate ama ni unajua si workmate?
Ameishi kuniambia ni workmate. Ameishi kuniambia ni workmate na Triza anakuja.
Wewe mwenyewe umai confirm that ni workmate?
Hadi Triza anakuja kwangu ananiambia ni workmate wake. Yeah.
You mean that wewe na Triza mnajuana? Yaani Triza anakujua na wewe unamjua.
Yeah.
Unaweza nipigia story kidogo how you have been passing, yani story yoyote ya wewe na huyu mtoto. What happened between ya wewe na baba yake ndio ukuje upatane na huyu jamaa. What happened?
Kwa baba huyu mtoto mwenye niko naye ilikuwa relationship poa until nikapata ball. Mi kupata ball nikaenda kazi. Mi sio kwenda kazi. Mi kwenda kazi ilikuwa 3 months, mi nikaenda job. Tulikuwa tunaongea naye poa, but venye ilifikisha like 4 months akaanza kugeuka. Mi sikuwa najua like amewachwa huku nyumbani akapata bibi wa pili. So mi sikushughulika, unajua cause nilikuwa na concentrate kwa kazi. So mi nika move on, kumpigia simu ameni block, haongei. Nikipigia watu wa nyumbani kwao pia hawashiki simu. So mi nikasema life ni ku move on peke yangu, acha ni move on kwa single mother. Until nikapata huyo.
Umelea huyu mtoto muda upi before upatane na huyu bwanako?
Nakumbuka niliambia mtoto ako 8 years.
Ako 8 years na huyu jamaa amekaa for 5 years.
Yeah.
Means umelea huyu mtoto ukiwa single mother for 3 good years.
Yeah.
Hii 3 good years.
Yeah.
Umekuwa ukilea huyu mtoto kivipi? Before.
Nimepitia a lot challenges cause hadi pale unalala unashindwa utalipa rent aje. Huyu mtoto anakula nini? Pampers atatoa wapi? Una struggle. Sometimes hadi niko najilaumu. Najiuliza why me, why me God? Eh? Nasikia ile uchungu sometimes nasikia hadi nijiue niache mtoto naona hapana. Yeah.
Hii kitu since before tuseme before upatane na huyu bwana umeai miscarry tena before umumeet ama tangu umumeet yeye ndo umeanza kumiscarry?
Tangu ni meet ndio nimeanza kupata miscarriage. Sijaipata before.
Na unasema ulienda kwa daktari wakakwambia tu itakuja kuisha yenyewe yenyewe.
Yeah.
Daktari hawajai kuambia maybe shida inatokea wapi ama iko kivipi? Okay, sasa swali mimi nitakuja hapa kwa mtoto wako. We unaona huyu jamaa anataka kufanyia nini mtoto? Juu text zilikuwa zinasema hataipata mtoto na wewe ama utaipata mtoto. Kama we unaona ni kama ni kitu gani kinaendelea? Ni deni anadaiwa? Ni sacrifice anataka kufanya? Ama ni nini kinataka ku happen? According to you tu, usiseme hujui juu pia we lazima kuna kitu unafikiria kati ya wewe na mtoto wako na huyo ni bwana yako. Unaona?
Yeah.
So lazima kuna kitu ikue iko pia kwa akili yako. You see? Unaweza kuwa unajua anything about this story?
Mi ikifika hapo cause mi nilikuwa namtrust, singe expect angenifanyia hivyo. Yeah, so mi sijui sacrifice nini alikuwa anataka kutoa mtoto wangu. Better angekuja niambia, lakini ana text na mtu mwingine.
Mpaka anamtumia picha ya mtoto wako.
Picha ya mtoto wangu. Hiyo kitu inani hurt na inaniudhi kabisa. Na feel hadi pain. Why? Eh?
Sasa wewe Wewe unatakaje?
Mtoto wangu.
Just tell me what you want. Nini kimekuleta hapa? Umekuja kufanya nini ama unatakaje?
Mimi kivyangu mi nataka mnipeleke nichukue mtoto wangu na vitu zangu niende kabisa for good.
Je, sisi hatutasaidia kufika kwa sisi sio polisi. But maybe tumuite hapa.
Maybe.
Akuja aeleze kila kitu.
Yeah.
Sisi kama amekuja kutuelezea basi tunaweza amua kufanya anything from there.
But for now hatuwezi sema tunaweza tuenda huko tuseme pe huyu mtoto sijui which what and what and what, hata haiwezi kubalika. Karo,
Yeah.
tunaweza muita?
Yeah.
Uko na namba yake? Maybe utaniwekea kwa hii simu. We. Anajiita nani?
Kariz.
Director. We. Hii mambo yenu ni magumu sana. Anaitwa nani bwanako?
Kariz.
Hmm?
Kariz.
Karis.
Mm.
We. Baba yenu mtoto wako hajai kuuliza kitu.
Hajawahi.
Mara ya mwisho mliongea naye lini?
Time nilikuwa na ball ya 3 months.
Ndio mlikosananga naye.
Yeah.
Umejaribu kupata na huyu mtoto lakini haiwezekani. Umejaribu kupata mtoto na huyu na haiwezekani.
Yeah.
Ukishika mimba inatoka. Imetoka mara ngapi?
The mobile you're calling.
Imemiscarry kama mara ngapi hivi?
Like 3 times.
3 times.
Yeah.
The problem haijulikani.
Yeah, the problem haijulikani.
Ukimwambia.
And it's
Hello?
Hello.
Habari.
Ni nani?
Mimi naitwa Kitoo.
Kitoo kutoka wapi?
Nakupigia simu. Tulikuwa na wewe jana bro kwa hii story ya bibi yako na wewe.
Tulikuwa nayo wapi?
Kwa hii tu story happen ya wewe na bibi yako jana.
Hiyo story si nilikwambia uachane story ya bibi yangu, unaifuatia ya nini?
Sijaifuatilia bro sababu kuna venye nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo.
Eh?
Kuna venye nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo. Najua nilikosea mimi
Nakuuliza unataka nini na bibi yangu? Juu nimeanza kufuatana.
Okay.
Sasa mko na yeye ama ako wapi? Juu hayuko hapa kwa nyumba.
Ah, mimi siko na yeye.
Eh?
Mimi siko na yeye.
Mko na yeye?
Ah, hapana.
Hamna yeye.
Siko na yeye ndo. Nilikuwa nimekupigia simu.
Basi umchukue basi mkae na yeye kama unamtaka.
Bro, siko na yeye, nakuomba tu siko na yeye.
Aha.
Nilikuwa nakupigia simu juu hii mambo yenye ili happen jana.
Aha.
Si mambo mazuri. Na hii video tulikuwa tumeirecord na mimi sitaki tuiweke kwa mtandao.
Aha.
Maybe ilete mambo mingi, maybe kwa familia yako na kwa watu wengine.
Aha.
So mimi nikaona nikuite ukuje tukae chini kama mimi na wewe kama wanaume tukae chini tuelewane, tuone kama hiyo kitu hatutaipost ama hapana.
Aha. Aha.
Juu pia mimi nimekaa nikaona si vizuri.
Aha. Sasa mimi unanitafutia nini?
Mimi nimekuita tu kuja tuongeleshana as man to man, tuone tunaweza fanya aje juu sitaki maybe ni upload hiyo video
Nakuja juu sasa usiharibu mambo yote, mimi nakuja kufanya nini?
Lakini hakuna mahali nimeweka hiyo video, that's why nakuita.
Si umalizane na yeye. Eh?
Hakuna mahali nimeweka hiyo video, that is why nakuita.
Eh.
So nilikuwa nakuita ukuje.
Sasa unadaishaje?
Kama ungekuja tuongeleshane kuhusu hiyo story, nisiweke hiyo video kwa mtandao, ningefurahia sana sababu pia mimi siko ready kukuharibu.
Aha. Nikuje ama nyinyi mkuje?
Wewe ukuje kwa ofisi yangu.
Eh?
Ungekuja kwa ofisi yangu ingekuwa vizuri.
Mbona nyinyi msikuje hapa kwa nyumba? Juu hiyo maneno tulianzia barabarani, si nikuje tushughulishe hapa kwa nyumba.
Ah ah. Si vizuri tukuje kwako, better tufanyie mambo kwa ofisi. Si vizuri tukuje kwako kwa nyumba.
Eh.
Better ukuje tufanyie kwa ofisi.
Ah.
Ya nakuomba tu.
Okay, wacha nione, wacha nifikirie kwanza nione kama nitakuja.
Sawa sawa, naomba Mungu kuje ndugu yangu.
Ofisi yako unafungua lini na lini?
Hata sasa niko kwa ofisi.
Naweza kuja saa hii?
Unaweza tu kuja sasa tuongee ndugu yangu.
Mko na yeye hapo?
Siko na yeye.
Sawa.
Sawa.
Nakuja.
Kuja bro. Wacha nikuwekee location, wacha nikupinie location.
Okay. Yes?
Wacha nikupinie location.
Sawa.
Sawa. Juu unaona ningemwambia uko hapa, anaweza kataa kukuja.
Mm.
That's why nimwambia hauko hapa.
But sasa unataka aje? Unataka kwenda kuchukua mtoto ama unataka kufanya nini? Jua unasema tukupeleke. Ni mtoto unataka?
Mimi ni mtoto peke yake, nataka kuchukua mtoto wangu mimi niende.
Mimi ningependa kama uko na piece of word yenye unaweza mwambia pale kwa kamera, aidha akuja ama akose kukuja ama aone hii video mahali. Unaweza mwambia aje pale?
Mimi ningemwambia tu mimi nirudishie mtoto wangu. Mtoto wangu si kitu ya kutoa sacrifice. Nirudishie mtoto wangu. Wewe mwanaume wewe, guy, unajua pia mateso nimepitia na huyu mtoto. Eh? Nini umeleesha huyu kwa huyo mtoto sana ili uringe uende mtoe sacrifice, eh? Ki wewe, guy. Yaani tunalala njaa na huyo mtoto hadi before nikupate, alafu unataka kumfanya hivi, eh? Huyo mtoto hadi Pampers alikuwa anakosa, eh? Alafu saizi mimi nimekutrust hadi na huyo mtoto wangu. The final thing ndivyo unanifanyia, guy, babe. Wewe mwanaume. Mi the thing tu nakwambia saa hii wewe mwanaume, hebu nirudishie mtoto wangu saa hii. Saa hii mi nataka nipe tu mtoto, sitaki anything, nirudishie mtoto wangu, mi nitoke niende. Uache na hao wanawake zako, una text hizo matext zote, unawatumia picha. Uzae wako uwatumia hizo picha zote, sawa? Mimi wangu nipe. Please, nipe wangu, uache uzae na hao wanawake wako, unaita sijui Triza ama ni nani. Sawa?
Umemaliza? Hmm? Okay, my people, I think umesikia venye imehappen in person mwenye ako pale na una wish kurecommend ama kucomment and support ya kujua story ya huyu msichana wetu, please msaidie or just help her with a comment or a piece of a word, ama kama unaweza do anything that ya kumsupport, mimi nitashukuru, nitasema asante sana. Tena lingine, jamaa anasema anaweza fika hapa anytime and any minute from this minute anaweza ingia. Mimi nimesema asanteni sana na tujue venye itaendelea. Tukutane next time. Bye bye.